KTN. Naam, utumizi wa dawa za kulevya na ngono isiyo salama vimetambuliwa kuwa changamoto kuu zinazowakabili wazazi huku wanafunzi wanapoanza likizo ya muhula wa tatu kwa muda mrefu zaidi katika kalenda ya masomo. Ili kukabiliana na maovu hayo, wazazi wamepewa changamoto ya kuwa na muda zaidi na wanao na kufuatilia mtindo wa simu zao wakati wa likizo. Alijitokeza wakati wa siku ya kuwashauri wanafunzi kuhusu kazi katika mtaa wa Naivasha, ambapo wazazi na walezi walitakiwa pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakamilisha majukumu yao nyumbani. Kulingana na mkurugenzi wa shule Eunice Njenga, likizo ya muhula wa tatu ilileta changamoto kubwa kwa familia kutokana na muda mwingi wa kupumzika. Msomi huyo mwenye uzoefu alitoa wito pia wa mawasiliano zaidi kati ya wanafunzi na wazazi katika kipindi hicho kama njia mojawapo ya kutatua changamoto hizo.
Those parents who are committed, they even come to school, they never miss any academic clinic or any issue when they are called by the teacher. Somehow the children see that the parents are concerned and there is that love. Because sometimes you may provide everything, but what these children sometimes are crying for is your attention. So it's good we have that open communication with our children. Hear them, listen to them. They also have something to say.
Generally, the parents to the teenage girls and also the teenage boys, one, to check on peer influence. Get to know the friends to your teenage girl, get to know the friends to your teenage boy, and when you get to know their friends, you are about to know the kind of a character that your child could be influenced to.
Kwingineko, mchekeshaji Eric Omondi ameshinda tuzo ya mwanaharakati wa haki za binadamu katika dhifa tuzo.